Mimi naitwa Mohamed Yusuf Ahmed. Naona hapa ndio mahali ambayo nimezaliwa, ndio nyumba yangu toka mwaka 30. Nyumba ilijengwa mwaka 30, lakini baadaye tulikuja tukaondolewa na TANROADS mpaka tukasogea hapo nilipofikia nyumba yangu. Lakini nashangaa juzi juzi na TANROADS wakasema kwamba tunabomoa nyumba, kuna maboresho ya barabara. Tukawa tunashiriki kwenye vikao vyao vyote, tulikuwa tunashiriki. Mara ya mwisho, kikao cha mwisho, tukaambiwa kwamba tutalipwa na fidia zetu tutaingia ndani ya akaunti ndio tuondolewe. Juzi mimi niko Manyara nikapigwa simu nikaambiwa nyumba inabomolewa. Kuna taarifa naona kuna nyumba za jirani, ndio nikaja. Bahati nzuri nilikuwa na hizi karatasi ambayo mwaka 2011 nilipewa na watu wa Wizara ya Ardhi na Nyumba kwamba utafidiwa na fidia yako utaletewa. Baada ya kwenda ardhi, wale watu ardhi baada ya kuonesha hizi karatasi wakaniambia kwamba nenda kaandike barua TANROADS na uje utuletee nakala. Kwa hiyo nimefanya vile vile, naandika barua TANROADS na nakala nimepeleka kwa kamishna wa ardhi. Kwa hiyo hapo tunatendewa sio haki, watu ambao tumekaa muda zaidi ya, yani hapa nyumba imejengwa toka 1930 mpaka unaona nilivyosogea huku, ina maana toka tulipo kule tumesogezwa mpaka huku nyuma. Kwa hiyo ndio maana mpaka sasa hivi, na bahati nzuri tulipewa mpaka vali hii nyumba, nilikadiriwa mpaka nitalipwa hela yangu ndio niondoke hapa, lakini hakuna kilichotendeka. Makaratasi zote ndio hizi hapa. Nashangaa juzi tunaambiwa nyumba inabomolewa na sielewi ni haki gani ya tunakuja kufanyiwa vitu vya ajabu ajabu. Juzi ndio nimeona imekuja kuwekwa, kwa sababu hii sehemu ukiangalia nyumba yangu, hata kama ni sheria barabara ilikuwa inaniondoa mimi hapa, hii nyumba mpaka wakati sheria zao wanazotunga mimi bado nilikuwa hapa. Hii nyumba imejengwa 1930. Kwa hiyo mpaka sheria yao wanatunga ya ardhi, mimi bado niko hapa, sheria imekuta nyumba yangu. Nilikuwa nasema kwamba nyumba hii imejengwa mwaka 1930. Hata hizi sheria zote za ardhi ilipoletwa ilikuta hii nyumba. Na nyumba hii tulikuwa tunalipa property tax kuanzia mwaka 30 mpaka wazazi wangu wanafariki na baki mimi hapa, nina hati ambayo ilikuwa nalipia toka mwaka 69 naye hapa 1969. Tukaendelea mpaka halmashauri zote, naye document zile ambayo nimempa mpaka manager wa TANROADS ambaye nilikuwa tukilipia ardhi. Kwa hiyo mpaka tulipofikia mheshimiwa marehemu Mungu amlaze mahali pema, alipoleta sheria kila mtu atakuwa anakatwa hela kwenye TANESCO, nikawa pia nimelipa TANROADS pia nani TRA. Kwa hiyo nyaraka zote nimeziweka pamoja. Kwa hiyo nina haki nilipe, kwa sababu nilikuwa nalipa tax, sijawahi kuacha siku moja kuacha kulipa ndani ya serikali.
Mwisho wa kulipa kodi ya serikali ilikuwa ni lini?
Mwisho wa kulipa kodi ya serikali baada ya Mheshimiwa Magufuli kudai kwamba watu watakuwa wanakatwa ile kwenye TANESCO.
Mwaka gani?
Kama sikosei ni miaka kama 7 au 8 iliyopita.
Kwa majina mimi naitwa Zakaria Chacha, ni mpangaji wa mzee Muhamedi. Sasa sisi kwanza ili jambo la bomoa bomoa yani tumeshtukizwa, eh? Tumeshangaa tu sisi tunaambiwa kwamba hameni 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 hameni, nyumba inakuja kubomolewa. Maana walikuwa wanapita wanatuambia tunabomoa. Nikimpigia mzee mwenye nyumba anasema kwamba bana, mimi kinachoendelea mimi sielewi. Maana mzee anadai kwamba walienda mara ya kwanza wakafanyiwa tathmini, wakaambiwa watapewa fidia, wakarudi tena mara ya pili wakaambiwa watapewa fidia. Sasa leo hii tunaambiwa kwamba tuhame, hatujui tunaenda wapi. Kama mimi kwa mfano, mimi ndo nimelipa kodi, yani huu leo tarehe 1 ndo kodi imeisha, yani ndo mwezi wa kwanza kodi yangu inaisha Januari. Leo hii nakuja kuambiwa kwamba nihame, eh? Sasa hatujui kwamba utaratibu huu wa kuhamisha watu, eh? Serikali inashindwa hata kutupa note basi, hata kama haiwezi basi hata kama haitutambui sisi, kwani haimtambui mwenye nyumba? Ingempa notes mwenye nyumba ili sisi atupe notes kwamba bana, kwa kutokana na utaratibu serikali nao taka kufanya kwamba inataka kutanua barabara. Sisi maendeleo hatukatai, maendeleo ni ya kwetu sote, hatuwezi kukataa. Kama imefika wakati wa kuvunja, hatuwezi kukataa, lakini inatakiwa utaratibu ufuatwe kwamba bana, kuanzia tarehe hii msilipe kodi mpaka tarehe. Maana hata nilivyokuwa nalipa kodi nilimuuliza mzee, nilimwambia mzee, mbona nasikia kuna dalili dalili kwamba wanabomoa? Akasema sasa watabomoaje? Mimi hawajanilipa fidia yoyote, eh? Kwa kweli hichi wanachotufanyia sio kitu kizuri. Mimi nimelipa kodi mwezi leo tarehe 1 ndo mwezi umeisha na kodi yangu inaisha mwezi wa kwanza.
Kwenye hifadhi ya barabara wakapewa notice kwa 2011, wakaiomba serikali kipindi hiyo Kakoko yupo, wakamuomba kwamba waombe wafute walipwe kifuta machozi, kifuta machozi. Kakoko akawajibu kwamba haiwezekani kwa sababu inabidi wawapishe barabara kwa mujibu wa sheria. Wakaambiwa barabara itakapokuja kujengwa kwa njia nne inabidi wapishe wenyewe kwa hiari yao wenyewe. Tulichokifanya juzi, tulikuwa na kikao kwa mkuu wa wilaya juzi. Tukaleta document na wananchi wakaleta document. Wanapaswa wapishe barabara kwenye mita 22.5, wao wasogee 22.5, ambao wanatakiwa kulipwa ni wale wanao wako kwenye mita 7 kwenda mita 30.
Kwa hiyo wenzao wameshatii, wanavunja wenyewe, na sisi hatujavunja, tuliwaambia wavunje wenyewe kwa hiari yao. Wasipovunja ndani ya siku 7, sisi ndio tutatekeleza agizo letu. Na hata juzi, ukiwa juzi kwenye ziara mkuu wa mkoa aliyetoa maelekezo kwamba wale wanaostahili kulipwa fidia walipwe fidia, wavunje nyumba zao, na wale ambao hawastahili kulipwa fidia wavunje nyumba zao wenyewe. Halo?
Nimeona kweli hii ilikuwa ni Jumatano tarehe 23 Novemba 2011.
Ndio.
Mwaliko wa wadau wa mradi wa barabara Arusha Minjingu eneo la Ngarenaro.
Sawa. Soma huko ndani waliambiwa nini? Soma vizuri huko ndani utakuta wamealikwa wakaelezwa.
Umeiona hiyo.
Wao wakaomba kwamba bana, tunaomba serikali tuonee huruma, hatukujua, wao tunaomba tulipwe kifuta machozi. Sasa serikali ndio inaweza kaamua ikalipa au isilipe kifuta machozi. Wakaambiwa barabara ikija kuanza mtalazimika kuondoka, na wengine wameondoka. Ukiangalia kwenye barabara hiyo kuna watu wengine wamesharudi nyuma kabisa. Ni watu wachache ndio walikataa kuondoka.
Kwa hiyo swala la huyu bwana ni kwamba ni wale ambao waliomba fidia, lakini sio kwamba wana haki ya kulipwa.
Hawana haki ya kulipwa fidia kwa sababu wako ndani ya mita 15. Yaani wewe pima barabara tu hapo utaona. Inatakiwa barabara hiyo waache mita 22.5.
Kwa hiyo waliomba kama sehemu ya serikali inaweza ikawapa kifuta machozi, lakini
kifuta machozi kwenye hicho kikao, lakini kwenye kikao alijibiwa kwamba haiwezekani. Kakoko aliwajibu kipindi cha Kakoko, unamkumbuka Kakoko eh?
Namkumbuka ndio.
Hiyo ndio ilianza Kakoko hiyo. Lakini kuna wale ambao waliamua kutii kipindi hicho wakavunja nyumba zao wakarudi nyuma. Hao wote wana notice. Mwambie huyo mzee akuonyeshe kama ana notice ya 2011. Ana notice aliyokabidhiwa, muulize kama ana notice. Kama hana kesho nitakutafutia kwenye faili zipo.
Aha. Kwa sasa labda engineer tu, kwa wale watu unatoa rai gani kwa hao watu ambao wanapaswa kupisha hii ujenzi wa hii barabara na ambao hawapaswi kulipa fidia?
Yaani tunachoomba, tuliwaomba juzi kwenye kikao kwa mkuu wa wilaya, tulienda na mimi mwenyewe na watu wengine tuliwafuata. Tunaomba tu wapishe barabara kwa sababu bila hizo nyumba kutoka hatutaweza kuhamisha miundombinu ya umeme wala miundombinu ya maji, kwa sababu iko ndani ya ile eneo. Kwa hiyo wapishe ile mita 15 waende kwenye 22.5. Walioko kwenye 22.5 sisi tukiwafuata, tukimgusa hata kutumgusa baraza lake tutakuwa tumlipe fidia sisi. Kwa hiyo tunaomba ile mita 45 yetu iwe wazi ili tuweze kujenga barabara. Lakini ikitokea tu tumegusa kidogo tukaenda mbali kidogo kumfuata ile mita 7.5 kwenda kwenye 30, hatujalipa fidia. Kwa hiyo lazima tuwalipe wananchi. Lakini hao unaoona wanavunja wenyewe kwa hiari yao wenyewe baada ya kuelewa. Wengi hamna mtu ambaye TANROADS limemvunjia, ni wao wenyewe wanavunja. Lakini kuna wengine wameona kijiko kiko karibu, wanaomba kijiko kiwasaidie.